Nimewaona mko tayari kweli kweli, na mmejipanga haswa kutimiza majukumu machache nitakayowapa, lakini na mengine tutakayoendelea kupeana. Spirit yangu kwenye kazi ninapokutana na mabaraza haya, msajili amesema mna mpango mkakati wenu wa miaka 5 eh? Sasa mimi ningependa mambo yasilale. Uwezo wa kutekeleza majukumu ya kimkakati kwenye mpango mkakati kwa muda mfupi. Kuna vitu vingine vinaweza vikafanyiwa kazi kwa muda mfupi sana. Hii mipango inawekwa ili kutuongoza, lakini katika kusimamia utekelezaji tuna uwezo wa kushorten time. Hakuna haja ya kurelax kwamba tuna kazi itakayotupeleka miaka 5 mbele, wakati tunajua tukiainisha majukumu ya mpango mkakati tuna uwezo mwingine kuyatekeleza ndani ya muda mfupi na yakaonyesha mafanikio makubwa na kulifanya baraza liheshimike kwamba limetekeleza majukumu yake mengi kwa wakati mfupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo bado niko kwenye salamu, naendelea taratibu. Kwa hiyo ninaomba hili liwe agizo langu la kwanza kwenye baraza. Hakuna haja ya kusubirisha mambo yanayoweza kutekelezwa sasa eti tu mna mpango mkakati wa miaka 5. Haipo hiyo. Wenzetu wengi kwenye mataifa mengi wamepiga hatua haraka kwa sababu ya kujali muda, kupambana, kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba matokeo yanaonekana, lakini kwa haraka. Kwa hiyo mwenyekiti, napotambua uwepo wako, ninatambua uwepo wa wajumbe wapya, na agizo langu moja ni hilo ambalo ninaliacha kwenye baraza letu. Lakini nitambue sana uwepo wa msajili wetu dadangu Agnes, hongera kwa kazi nzuri na tunakupongeza sana kwa majukumu unayoendelea nayo. Na hata sisi wengine kabla hatujaingia kwenye sekta ya afya tumekuwa tukikusikia sana unavyopambana kuliongoza baraza chini ya mwenyekiti. Tunakutakia kila la heri. Umezungumza kuhusu jengo, niko tayari, tutasaidiana kwa ajili ya kuhakikisha jengo letu linakamilika, linatumika, na huo ni ubunifu mzuri. Serikali imehamia Dodoma, taasisi nyingi bado hazijahamia Dodoma. Leo baraza letu la wakunga na wauguzi linaweka historia kuwa kati ya taasisi chache ambazo zimeweza kuhamia hapa Dodoma. Kwa hiyo hongereni sana. Nikupongeza, umezungumzia habari ya tovuti kwamba sasa mna tovuti inafanya kazi vizuri, na ninaomba niwapongeze. Ni lazima kuwa na tovuti, lakini muweke mifumo mizuri ya kuhifadhi data, na hasa data zinazohusu wauguzi na wakunga nchini. Kila atakayetaka kupata taarifa ya wauguzi wamebobea kiasi gani, wako wapi, wanafanya nini, iwe ndani ya nchi ama nje ya nchi, iwe ndani ya serikali ama kwenye private sector, ama wale ambao bado hawajabahatika kupata ajira, tengenezeni tovuti ambayo tuna uwezo wa kuwatambua. Hilo ni agizo langu la pili kwenye eneo hili la utangulizi, lakini niseme jambo moja, advantage yake ni nini? Moja, ajira sasa hivi si rafiki sana, kwa maana ya kwamba kwa kuzingatia wage bill ya taifa tunaweza tukajikuta wengi wana taaluma ya uuguzi na ukunga, lakini hawajafanya nini? Hawajaajiriwa. Lakini tusisubiri kuajiriwa na serikali. Tunayo fursa ya kuwatambua hawa ambao hawajaajiriwa na kuwatengenezea mazingira mazuri ya kujiajiri.
Na kama kuna tatizo la financing, sasa baraza jipya, hapo ndipo tunaweza tukashirikiana na ofisi yangu na mkaacha legacy kwamba katika majukumu yenu mengine mliyoyafanya ni kucreate mazingira ya kuwawezesha wale ambao wangeweza kujiajiri kwa kutumia taaluma walionayo wakafanikiwa kujiajiri. Namna gani? Baraza ndio mnatakiwa kufikiri na kutoa ushauri. Hilo ni agizo langu la ngapi? La tatu. Kwa hiyo fanyeni hivyo. Serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira mazuri na mnayo fursa nzuri sana. Uzuri, uzazi na magonjwa hayafanyi nini? Hayaishi. Population yetu sasa hizi ni zaidi ya milioni 60 na ngapi? 61, 62 huko. Sasa hiyo inaonyesha kwamba uzazi upo na unaendelea kuwepo, na ndio kazi yetu. Kwa hiyo tuna uwezo kabisa. Huwa najiuliza kama madaktari wanaweza kuanzisha polyclinics zao, wauguzi tuko wapi? Wauguzi tuko wapi? Wauguzi hoye, hai, hoye.
Katikati.
Katikati.
Maanake tuna vituo 90.
Ehe. Najua nilipata taarifa jana, nadhani nilikuwa nauliza, nikaambiwa kuna vituo 90. 90. Lakini kwa population yenu mmeniambia leo mko zaidi ya ngapi? 52,000. Na naomba niwaambie siri moja ya mafanikio kwenye sekta ya afya ni kuwa na centers zinazotoa huduma ya afya zinazomilikiwa na serikali, lakini kuwa na centers zinazomilikiwa na private sector. Hapo ushindani ndo utakuwa mzuri. Ingawa sisi na private sector, mimi kama waziri nasema sio washindani, lakini tunatakiwa kucompromise katika kutoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania. Baraza mnalo hilo jambo, ni jambo zuri, mkijipanga nalo vizuri, mnaweza huo mpango mkakati wenu wa miaka 5 ndani ya miaka 2 3 mkawa mmefanya jambo ambalo litawafanya mwache legacy. Lakini hapo nilikuwa nataka kuambia tena kwa kutumia tovuti, lakini kutumia database yenu, mimi na timu yangu, Mheshimiwa Rais alitupa kibali kwenda Uingereza, lakini kazi kubwa niliyoifanya Uingereza siku ya kwanza nilipotua tu ni kukutana na diaspora. Kwa na kikao kizuri na diaspora, tukajaribu kupata taarifa za uwepo wa fursa za ajira kwenye sekta ya afya. Nilishakuja kugundua fursa za ajira zinazoongoza nje ya mataifa ya taifa letu ni kwenye sekta ya ukunga na uuguzi ndio zinazoongoza. Lakini baraza tumejipangaje? Kwa hiyo tulikubaliana na diaspora, na namshukuru sana mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga. Nilitoa maelekezo wizarani na leo ameripoti kwangu kwamba tayari wameanza kuyafanyia kazi. Liko jambo letu linakuja. Bodi mpya, mbaneni dada Ziada. Kwa sababu tumesema sasa staili yetu ni kukimbia na sio kutembea. Mimi mwezi wa 12 nilikuwa London. Ninataka kuanzia mwezi wa pili tuone vitu vinaanza kumachua. Hatuna muda wa kupoteza. Na leo ni siku ya 15 tu ya mwezi wa kwanza mwaka mpya. Kwa hiyo ndani ya mpango mkakati wenu wa miaka 5 kuna vitu vingine ni quick wins kama hivi ambavyo mnaweza mkavifanyia kazi kwa haraka zaidi.